Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Kuna baadhi ya wanawake ambao hupatwa na maumivu makali sana ya kichwa siku chache au siku ambao wanapata hedhi zao. Kwa hivyo katika video leo nitakueleza kwa nini hilo huweza kutokea na nitaweza kupatia vitu fulani fulani ambavyo unaweza kuvifanya ikiwa hali hii itatokea. Maumivu ya aina hii ya kichwa mara nyingi husababishwa na homoni moja inayoitwa estrogen. Katika siku za kwanza za mwezi wako, hiyo siku ambayo unapata hedhi yako ndio siku ya kwanza. Katika ile siku ya kwanza hadi karibu katikati ya mwezi wako, homoni ya estrogen huanza kuongezeka katika mwili wako, lakini inapofika siku ya 13, siku ya 14, ile homoni hushuka na kuruhusu homoni zingine kama luteinizing hormone kuweza kupanda na kuweza kutengeza yai ambalo litatoka, na wakati huo ndo tunaita ovulation. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanawake katika ile siku ya katikati ya siku zao au katikati ya mwezi wao watakuwa na maumivu makali sana, na hiyo kutokana na hali hii ya estrogen kushuka. Vile vile baada ya yai kutolewa, estrogen huanza kuongezeka kidogo, lakini kama hakutakuwa na mimba yote itatengezeka, ile estrogen hushuka tena viwango, lakini katika zile siku za mwisho mwisho kabla ya wewe kupata hedhi zako. Kwa hivyo ile estrogen hushuka siku 2 au siku 3 kabla ya hedhi zako, au hata siku ambayo unapata hedhi zako utakuwa na maumivu makali sana ya kichwa. Sababu kuu ya estrogen kuweza kusababisha yale maumivu ya kichwa ni kuwa estrogen huambatana na homoni zingine kama vile serotonin ambao hutolewa katika ubongo wako. Kwa hivyo matumizi ya serotonin katika mwili wako ni kuwa huwa inapunguza maumivu, kwa hivyo unakuwa unaweza kutolerate uchungu kwa kiwango fulani. Lakini estrogen ikishuka katika mwili wako, viwango vikishuka, ile serotonin vile vile inakuwa inashuka, na hivyo unakuwa mwepesi sana kuweza kupata maumivu ya kichwa. Kitu kingine ambacho yafaa ieleweke ni kuwa estrogen vile vile huchangia ukubwa wa mishipa katika mwili wako na pia mapigo ya moyo wako na afya ya moyo wako. Kwa hivyo ikishuka inaashiria kuwa mishipa yako mara nyingi ina enlarge na kwa mikubwa kidogo katika ubongo, na hiyo inaweza kusababisha maumivu ya kichwa. Ikiwa uko katika hali kama hii ya kuwa labda kabla ya hedhi zako unapata maumivu, kitu cha kwanza ambacho unaweza kukifanya ni kutafuta dawa za kupunguza maumivu, Panadol, paracetamol, hizo mara nyingi huwa zinasaidia na baada ya muda utapata nafuu. Kitu cha pili ambacho mara nyingi pia unaweza kukifanya kwa baadhi ya watu ni kunywa maji kwa wingi. Hakikisha unakunywa maji kwa wingi, uko hydrated. Lakini kitu cha tatu, kuna baadhi ya watu wamezoea kunywa chai. Kwa hivyo kama unapenda kunywa chai au kahawa, tengeza kikombe cha kahawa au kikombe cha chai, kunywa, na baada ya muda utapata nafuu kidogo, utakuwa na afadhali. Shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa uko na maswali yoyote kuhusiana na mada hii au mada yoyote, tafadhali yaweke kwenye comment section ya video hii au nitafute inbox kwenye Facebook au Instagram au kwenye Twitter, na tutaweza kujadiliana na nitaweza kupatia majibu kwa baadhi ya maswali ambayo utakuwa nayo. Kwa hivyo shukran, na tupatane katika video zitakazofuata.